Saidia huyu mtoto kidogo. Pastor.
Hapana, hawezi.
Ya?
Hawezi oleka.
Hawezi oleka.
Hawezi.
Kwa nini?
Tulichukua nyota.
Ulichukua nyota?
Tulichukua. Alikuwa anapendwa sana huyu. Anapata wanaume wazuri wote wanamwacha.
Anamwacha. Sasa yule ndampatia utamwacha?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa.
Hawezi.
Ulifunga yeye wapi?
Watoto wote wanatoka.
Ulifunga yeye wapi?
Tulichukua nyota.
Watoto umetoa wangapi? Ya? Umetoa watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Na akazaa watatu.
Watatu.
Ulitoa ukapeleka wapi?
Naua.
Unaua? Songesha hapa. Alafu nini nyingine?
Hawezi endelea kushika pesa.
Hawezi endelea. Wapi bwana yake? Nini inasababisha aachane na bwana? Uliweka nini kwake ndiye aachanange na mabwana? Uliweka nini? Uliweka nini kwake? Toboa hiyo siri. Toboa hiyo siri. Uliweka nini kwake?
Tulimfunga akiwa mtoto.
Ule?
Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa.
Ulifunga na nini?
Tulimfunga tukachukua nyota yake.
Mkachukua nyota ya ndoa. Unaona leo ni kukata kamba. Acha mikono tuone anafungua. Fungua mara moja. Fungua mahali ulifunga. Fungua mahali ulifunga. Fungua. Fungua mahali ulifunga. Ulifunga wapi? Ulifunga wapi? Fungua. Fungua. Fungua mahali ulifunga. Fungua. Ulifunga tumbo. Unafunga wanaume wapi? Wapi unafunga wanaume wasimuoe? Fungua bwana yake. Fungua bwana yake mahali ulifunga. Fungua bwana yake mara moja. Fungua bwana yake mara moja. Fungua. Fungua kabisa. Fungua. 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 Semeni afungue. Semeni afungue. Semeni afungue. Semeni fire. Out. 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 Fungua mara moja. Fungua ndoa yake. Fungua bwana yake mahali alipo. Fungua bwana, ndio huyo anafunguliwa. Ndio huyo anafunguliwa. Fungua bwana. Fungua bwana. Pigia Yesu makofi. Bwana yake amefunguliwa. Bwana yake amefunguliwa. In the name of Jesus. Wow. Sema free. Umefeel aje?
Free.
Yeah?
Niko free.
Una feel free.
Na joto.
Asante. Yeah?
Nasikia joto.
Unasikia joto? Hiyo ni joto ya mzee. Sema ni ya Bwana hiyo. Hiyo joto ni ya Bwana. Unajua mtu akikaa peke yake anakuwa na baridi. Pokea Bwana. Acha pokea Bwana. Kumbatia Bwana. Kumbatia Bwana yako. Kumbatia mzee. Kumbatia. Oh, bibi mzuri kama huyo. Nafikiri wanamwangabu anakumbatiwa hivi. Hakuna. Mwanaume anasukumango huko, enda nakue. Wao amuke kwa choka okela. Kuja mama, habari?
Nzuri.
Songea hapa. Nauliza hivi. Uko na alama kwa tumbo yako pande hii? Yeah?
Hapana.
Hebu gusa hapo chini. Hapo nini ilifanyika hapo?
Ni hii side ndio nasikianga uchungu hapa.
Yeah?
Hii side ndio inaniumanga hapa hivi.
Pande hii nini ilifanyika?
Siwezi kumbuka.
Mguu yako hapa, hapa kwa mapacha hapa nyuma nini kwa hapo?
Kuna kialama kinakuanga cha black.
Kialama cha black.
Kama bad, kama ile ya kuzaliwa.
Kama bad mark. Ilitoka wapi? Unajua vile pepo imesema ilimfunga akizaliwa. Sasa huyu hiyo alama alipewa hapa, alama na alama ya mguu, alama ya malaya. Yoyote analala na yeye anamwacha. Wanaume wangapi wanakutongoza na kuondoka?
Wengi, hata wajuzi amenioa siku 10 nikatoka.
Alikuwa siku 10. Hey! Wewe umeoa mara ngapi? Huyu aliolewa 10 days. Imagine. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Sunday, Monday, Wednesday. Yeah? Wednesday divorce ikaingia 10 days. Alikuwa tu siku 10 akaboeka na wewe.
Sijui nini ilifanyika.
Na huyu mama ile kitu iko kwa roho yake ni wale watu akipenda mtu amependa na aendi kando kando. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Lakini huwa anajiuliza kwa nini anaachwa. Hiyo alama ndiyo aliwekwa. Sasa ndio ujue hiyo alama hakuna mtu alikuwa anaijua. Umejua nimeiona aje?
Hapana.
Huyu amekuinua nguo. Muulize kwa nini umenifanyia hivyo.
Mbona umenifanyia hivyo?
Wewe si umujibu mtoto. Mujibu, umemuinua? Eh? Hakuna mtu amekuinua. Hiyo ndio inaitwa prophecy. Mimi hakuna kitu siwezi ona. So hata ukiniringia hapo ukitembea tembea, naweza ona kila kitu. Kila? Ama nataka nianze na wewe pastor. So mama, Mungu atakufungua, utapata mtu ambaye amekomaa kuliko wewe, ako na mali, atakuoa naye amepitia shida kama yako. Mtalea watoto hawa, utaongeza kijana mmoja na maisha itakuwa mzuri. Utasahau shida zote ulikuwa nazo.
Amen. Amen.
Sawa?
Amen.
Utasahau shida, utapatana na mtu amepitia shida kuliko wewe. Atakuchukua na hawa watoto, atakulea, utamzalia mtoto mmoja na mtaishi maisha ya kifahari. Utaishi nyumba umeandikiwa wafanyikazi, utakuwa unaangalia hivi unaona apostle.
Amen. Amen.